Hapana.
Kazi ambazo umefanya na Harmonize.
Kazi ambazo nifanya ni mpya mpya ambazo nimehusika ni Uno, Kushoto Kulia, Inabana, ya pia kuna nyimbo ya Diamond na Lava Lava inaitwa One Two pia nimefanya, na nyimbo nyingi tu hapa za zamani kidogo, Atarudi, Never Give Up. Zipo nyingi ambazo nimefanya za Konde Boy na wasanii wengine pia. Kwa sababu mimi unavyoniambia hivyo, kwa sababu mimi ni producer ambaye nafanya kazi na wasanii wengi. Kwa hiyo nikiwa namzungumzia Harmonize peke yake nitakuwa sija make sense. Japo kuwa ndio kuna nyimbo nyingi watu wengi wamenifahamu kupitia, lakini siwezi mzungumzia hivyo kupitiliza. Mambo mengine inabidi tunamuuliza yeye mwenyewe.
Bana, hii ni exclusive interview na moja kati ya producer mkubwa sana hapa Bongo, namzungumzia Bonga. Kama ushawahi kusikia hiyo sound, hope utakuwa moja kati ya familia ambayo tunaungana kwenda kusikia machache ambayo anatupatia. Mo, vipi bro?
Kama kawa.
Uko good?
Fresh fresh.
Hongera sana pia kwa kazi nzuri ambazo unafanya.
Bless bless bro, nashukuru.
Tunataka kidogo tumjue background ya Bonga. Bonga ametokea mtaa gani? Hustling ambazo amepitia kwa ufupi.
Bonga ametokea Tanga, ndo nilipotokea, ndo nilipozaliwa, ndo kitovu changu nilipotokea pale. Ya ila pia nimeishi sana kaskazini, Moshi, Arusha, kwa sababu kutoka hali za kusoma na maisha ya kifamilia tulihamiaga kule muda mrefu. Na mambo ya mziki nilianzia Tanga pia. Baada ya kumaliza zangu shule nikaanza zangu Tanga, nikaanza mambo ya mziki pale. Huku na huku kupangana huku na huku, nikaja nikajikuta nimefika Bongo mpaka leo ndo nanifahamu.
Kazi nyingi sana unafanya na Harmonize, japokuwa kuna baadhi ya wasanii wachache ambao pia unafanya nao kazi. Umefanya kazi na Harmonize, Never Give Up, Hujanikomoa pia umefanya wewe?
Hapana.
Kazi ambazo umefanya na Harmonize.
Kazi ambazo nifanya ni mpya mpya ambazo nimehusika ni Uno, Kushoto Kulia, Inabana, ya pia kuna nyimbo ya Diamond na Lava Lava inaitwa One Two pia nimefanya, na nyimbo nyingi tu hapa za zamani kidogo, Atarudi, Never Give Up. Zipo nyingi ambazo nimefanya za Konde Boy na wasanii wengine pia.
Yes, nyimbo ya Harmonize Uno ndo ilienda viral sana na moja kati ya nyimbo ambayo imewaaminisha Harmonize, labda imewaaminisha mashabiki wa Harmonize kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa hata baada ya kutoka WCB. Mkono wako pia ulihusika hapo. Nyimbo ya Uno ilidondoshwa YouTube. Wewe kama producer ulijisikiaje kwanza kwa mara ya kwanza unaona kwamba nyimbo haipo YouTube?
Ya sema katika nyimbo kudondoshwa YouTube sikuona kwa sababu ni nyimbo ambayo ilifananishwa. Ilifananishwa afu ilikuwa ni rhythm ya Kiafrika, alafu katika ku create beat ya katika swala rhythm sasa tulikuwa tuna producer mwenzangu anaitwa Hunter. Ya ndo alikuwa ku create beat katika rhythm. So mimi nikaa kuna vitu vingine nimalizia malizia, lakini ile ndo nadhani ilikuwa imeleta shida sana, lakini pia sidhani kama ilikuwa ni kosa sana, kwa sababu jamaa naona kama alikuwa anatafuta kitu katika ile nyimbo. Yeah.
Kitu gani ambacho una enjoy sana ukifanya kazi na Harmonize, kwa sababu ndo msanii ambao umefanya naye kazi nyingi sana?
Kitu ambacho na enjoy nikifanyaga naye kazi, na enjoy kwamba ni mtu ambaye anakusikiliza na pia ana focus na kitu chake, yuko serious na kitu chake akiwa anafanya.
Kuna baadhi ya interview nyingi ambazo zinamdisi sana Harmonize kwamba ni mtu wa kuvimba, ni mtu ambaye anajidai, ni mtu ambaye social network zake amezikeep private, hata wasanii wenzake pia huaga hawapi support ya like page zao afanye nini. Wewe kama Bonga unatoa comment gani kwa Harmonize hasa unaposikia Harmonize anamdisi vibaya nje kwenye mitandao ya kijamii? I mean.
Mimi naona kama nisingependa nimzungumzie sana Harmonize, kama kuna maswali mengine tungeendelea nayo.
Lakini ni mtu ambaye tuseme ana pull up sana mziki wako, ana pull up pia kipaji chako, pia ni muhimu pia kuzungumzia. Unajisikiaje pale Harmonize anapozungumziwa vibaya mbele za watu?
Kwa sababu mimi unavyoniambia hivyo, kwa sababu mimi ni producer ambaye nafanya kazi na wasanii wengi. Kwa hiyo nikiwa namzungumzia Harmonize peke yake nitakuwa sija make sense. Japo kuwa ndio kuna nyimbo nyingi watu wengi wamenifahamu kupitia, lakini siwezi mzungumzia hivyo kupitiliza. Mambo mengine inabidi tunamuuliza yeye mwenyewe.
Okay, fine. Nyimbo ya Lava Lava na Diamond Platnumz ilikuwa imevuja na moja kati ya maproducer ambao wameifanya ni Bonga. Labda unaweza ukajua alovujisha hiyo nyimbo au ilitokeaje au ni attention tu kufanya mashabiki hiyo kuweka attention kwa mashabiki?
Ya, kazi yangu ilikuwa ni kuproduce ile nyimbo, nilifanya beat, wakaingiza vocal, kwa baada hapo nikawakabidhi nyimbo yao. Kwa kama ilitokea kuvuja na sijajua katika plani zao walivujisha wao au walipoteza flash, I don't know, sababu wasanii wana style nyingi za kuachia nyimbo. Yeah.
Yes, una kipi cha kuzungumzia mziki wa kibongo kwa sasa?
Cha kuzungumzia muziki wa kibongo sasa, inabidi muziki unaona kama unachanganya kidogo. Muziki unachanganya japokuwa ni mgumu, lakini tupambane, kuna vitu vingi vizuri vinakuja katika muziki, tupambane.
Yes, tunamuona vipi Bonga? Tushamzoea sasa akiwa producer. Right, let's say sasa hivi una plani za kuja kuimba au tutegemee nyimbo pia kutoka kwako?
Yeah, kwa sababu Bonga pia nadhani pia watu washanionaga mara kibao nikiwa natoa project nyimbo, lakini waga siko serious na ila nadhani mwaka huu 2020 nakuja kivingine tofauti, sababu kuna mabadiliko mengi watu watayaona ambayo Bonga amejiandaa nayo, na ndio maana pia ni kama kujiita Bonga Ace, sababu namaanisha kuna kitu kinakuja hapo mbele ambacho kitakuwa ni tofauti, kutakuja ladha mpya, kwa nakuja kubadilisha game bro. Yeah.
Hongera sana. Utakuwa na produce nyimbo zako, utakuwa na produce mwenyewe au kuna baadhi ya producers ambao utakuwa unawashirikisha?
Mimi waga naamini ni maproducer wote ambao nafanya nao kazi. So kwa mimi napendaga nyimbo zangu mwenyewe niwe napigwa na mtu. Kama nitakuwa naimba mimi, lazima producer atakuwa ni mwingine, lakini sio kama naimba mimi, producer ni mimi mwenyewe, utaka usikie hiyo nyimbo.
Stukizi pia anafanya vizuri, unaweza kumtumia pia kwenye nyimbo zako?
Yeah, anafanya naye, ni producer pia.
Okay, una kipi cha kuambia upcoming producers wa kibongo bongo?
Yeah, kitu cha kuambia upcoming producer ni kwamba tupambane na tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu vitu vizuri vipo, ya kufanikiwa kupo kama utakuwa na focus na kazi yako na unaipenda vile vile. Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wakishapata majina makubwa wakiingia studio hawalipi studio session. Ili pia umeshawahi kukutana nalo?
Yeah, nishakutana nao, ila ni moja tu ya changamoto ambayo tunakutana nazo maproducer tukiwa wakati wa mwanzo tuna shida tunatafuta, lakini Mungu anaposaidia mbele hakuna mtu ambaye anapenda kila siku kuteseke, kwa kuna nafasi ndio tunajitafutia. Yeah.
Pia platform gani sasa hivi kulikuwa kuna kelele nyingi za maproducer kwamba hawapati airtime kama msanii ambavyo anapata. Je, unahisi kufanyike kitu gani ili nao maproducer wapate chance, media ziwaone, media ziwatambue, waingie nao sokoni kama artist wanavyoingia?
Yeah, ni kwamba teknolojia yetu na utandawazi wetu mpaka saizi Bongo bado uko nyuma katika upande wa maproducer. Wasanii wamekuwa mstari wa mbele kuliko maproducer, na wakati hawajui kwamba unatakiwa uanze producer ndio afuate msanii, japokuwa hata kama sio kimaarufu, lakini kufahamika, kwa sababu ndio unamtengeneza msanii studio, unasababisha hadi anatoka hadi anakuwa, wewe ndio unaanza start. Kwa hiyo unajua siri zake nyingi msanii, unajua kabisa okay, msanii anafanya hivi, lakini waga hapo tu kibongo bongo bado naona kama tuna maproducer tunaminywa hivi. Yeah.
Ukiona experience za kujua nyimbo nyingi sana kumeleta utata sana, sorry kama nitakuboa na mzungumzia tena Harmonize, kumeleta utata sana kwa Harmonize kuachia nyimbo nyingi nyingi. Sawa, una experience, unajua target ya mziki, unajua industry mpaka sasa hivi. Kutoa kwa msanii kutoa nyimbo nyingi nyingi sana, kuna mshusha uwezo au kuna mfanya msanii aende. Kwa Watanzania wengi wanataka wajue hilo, maana kumeleta kelele nyingi sana kwa Harmonize. Na wewe pia kidogo unaweza kuwa na experience kubwa kwa mashabiki wa Harmonize, kama ni mtu ambaye umeshafanya naye kazi, lakini pia kama ni producer ambao unajua target ya music mpaka sasa hivi.
Mimi bana jibu langu narudi pale pale, kwa sababu mimi singependa nimzungumzie sana Harmonize. Yaani singependa nimzungumzie sana sababu muziki wake anavyoendesha ni kama wewe maisha yako unavyoendesha. Ni wewe kichwa chako kinakusababisha okay, mimi nafanya hivi na hivi, una plani zako. Kama mwisho wa siku nakulipa unavyofanya ni wewe, ukiwa unashuka ni wewe. Kwa hiyo hivyo sio vitu vya kuzungumzia sana. Kwa hiyo nadhani maswali ungemtandika yeye mwenyewe, angekuwa ni rahisi sana kujibu.
Yeah, sure. Nakubali. Neno moja kwa mashabiki zako.
Yeah, mashabiki kwamba watambue kwamba sasa hivi mimi naitwa Bonga Ace. Yeah, na uji wangu mpya na kauli zangu tunasema ni basi, sababu kuna mambo mengi makubwa yanakuja. Ya kuna wakati unafika mtu anaamua kusema okay, basi nataka nifanye mitikasi yangu. Yeah, nataka nifanye mitikasi yangu na vitu vingi vinataka vije vizuri, so wa stay tuned, unaelewa, wanisikilize sana wajue kitu gani kinakuja kwa Bonga 2020. Yeah.
Okay, swali la mwisho, kuna kitu chochote ambacho ashakutana nacho Bonga mpaka sasa hivi kiko ndani ya moyo akisahau kabisa kwenye music industry, yani kishawahi kumuumiza?
Yeah, vitu vingi ambavyo nimekutana navyo ambavyo vimeniumiza vingi, kwa sababu of course mimi nimetokea mtu maisha magumu afu nimeaso sana. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi nimekutana nazo mpaka watu kunifahamu Bonga. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipo.
Nitajia hata kimoja ambacho kisha kukuumiza.
Kitu ambacho kishawahi kuniumiza cha kwanza Nilikuwa na uwezo afu na kudharaulika, kutokupewa nafasi kwa wakati unaotaka. Hivyo ni vitu ambavyo vimeniumiza sana, kwa sababu nilikuwa naona okay, mbona mimi naweza kufanya kitu hichi lakini nadharaulika sometimes, naomba okay, kaa hapa. Ushaelewa? Kutokupewa nafasi kuonyesha kitu unachotaka. Kwa hiyo hicho ndio vitu ambavyo vimeniumiza sana, ambavyo nilikuwa napambana kila siku nivipambane nivipate.
Je, mpaka sasa hivi unahisi ushavitoa au kuna asilimia fulani ushavuka?
Tushukuru na tuseme kwamba Mungu amesaidia, kuna asilimia fulani nimezivuka katika ile hatua kidogo. Watu wengi wananiamini tofauti tofauti, nchi mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza kuniamini na kunikabidhi kitu fulani, bana fanya hivi na nikaa. Yeah.
Kuna project zote umefanya nje ya nchi?
Yeah, zipo nyingi.
Kama?
Nisingependa kuzizungumzia hizo project, nadhani zitatoka soon tu, zitatoka sababu vitu vingi viko vinakuja vizuri. Wewe kwa hiyo yani bonga na muziki mwingi ambao upo mbele unakuja mzuri, nadhani tukae tusikilizie tu kitachotokea.
Bana, vitu vingi Bonga anaweka kwenye blacklist, lakini well not tutavijua, tutajua kitu gani kwa sababu wote tuko Bongo na tunafuatilia. Okay, well now tushajua sasa hivi ya Bonga umesha sign na Locus Empire, moja kati ya platform ambayo inaonyesha kupush sana music ya kibongo bongo, lakini wamekusaini kama artist and watu wengi wanajua kwamba Bonga ni producer. Je, kuna project nyingi ambazo utastand kama producer tu ama utastand kama artist ama utastand kama producer?
Yeah, ila nilichokuwa napenda tu watu wajue kwamba Bonga S ameanza kuwa msanii kabla producer. Kwa nilikuwa na spirit ya kuimba before ya kuwa producer. Na ndio maana nilipokuwa na producer muziki wangu ulikuwa mzuri, sababu nilikuwa nafanya kile kitu ambacho na uhakika nacho, ambacho nakipenda. So Lycos amenisaini kama msanii na pia kama nilivyo na project nao. Package yangu mimi ni msanii na ni producer na ni kila kitu. Kwa hiyo mimi jinsi nilivyo ni package ambayo nimekamilika. Naenda kumaliza kila kitu. Yeah.
Hongera sana.
Bless, bless.